Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Naomba pia nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa ndugu waandishi wa habari wote kwa kutukimbilia. Lakini niseme tu karibuni sana. Katika wakati huu tunakwenda kutengeneza historia. Ni wakati wa historia ya maendeleo katika taifa letu. Na ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwa na afya njema na kufika mahala hapa ambako tunatarajia kuwa na mradi mkubwa wa bandari ya uvuvi. Ndugu zangu, tunakwenda kuandika historia mpya ya maendeleo ya taifa letu kama nilivyosema pale awali. Kupitia mradi huu wa ujenzi wa bandari ya uvuvi hapa Kilwa Masoko, tunakwenda kutengeneza historia kupitia mradi huu wa bandari ya uvuvi. Na ujenzi wa bandari ya uvuvi ni utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020 2025. Ndugu waandishi wa habari, ziara ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika mikoa ya Kusini, moja ya kazi kubwa ni kuja kuweka jiwe la msingi na kuzindua ujenzi wa bandari ya uvuvi hapa Kilwa Masoko. Na hii inaonyesha wazi juu ya nia, dhamira na maono ya Mheshimiwa Rais katika kuhakikisha kwamba sekta zote hususan sekta za uzalishaji zinakuwa. Mheshimiwa Rais kwa dhati kabisa anaonyesha wazi namna ambavyo angetamani sekta hii ya uvuvi iwe na mchango mkubwa kwa pato la taifa letu. Na ni maelekezo yake kwangu na wenzangu katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi kuona namna ambavyo tunaitoa sekta ya uvuvi kwenye kuchangia asilimia 1.8 ya pato la taifa na iongezeke ifike asilimia 10 katika mpango wa uchangiaji wa pato la taifa. Nasi katika Wizara ya Mifugo na Uvuvi tumejipanga ya kwamba mchango wa sekta ya uvuvi ufike asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Na katika kufanya hivyo, moja ya vichocheo vitakavyopelekea kukua kwa sekta hii ni uwepo wa bandari ya uvuvi. Mimi ninaomba niwape ushahidi juu ya maono na dira ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta hii ya uvuvi, lakini na sekta ya mifugo. Katika mwaka huu wa fedha wa 23/24 ameipa wizara, ameiridhia tupate jumla ya fedha bilioni 295. Ni ongezeko la bilioni 100 kutoka katika bajeti ya mwaka 22/23. Sasa kule tulikuwa na bajeti ya bilioni 176, kutoka bilioni 176 mpaka bilioni 290. Unaweza kuona kuwa ni badiliko na boresho kubwa sana. Na hapa nia ni kutaka kuona sekta hii ya mifugo na uvuvi zinakuwa na mchango mkubwa katika pato la taifa letu. Sekta ya uvuvi peke yake inaajiri sio chini ya Watanzania milioni 5 walioajiriwa moja kwa moja na wale walioajiriwa kutokana na mnyororo mzima wa thamani katika sekta hii ya uvuvi. Wapo wavuvi wenyewe, lakini wapo wakarabati wa vyombo vya uvuvi, wapo pia washonaji wa nyavu na wengine, ikiwa ni pamoja na wafanyabiashara ndogo ndogo wanaouza samaki. Ndugu waandishi wa habari, serikali imedhamiria katika mpango wetu kuona kwamba tunavuna takriban tani milioni 2.5 za samaki katika mpango ule mkakati tuliojiwekea wa kutoka mwaka 2021 mpaka 2036. Sio chini ya tani milioni 2.5 za samaki zivunwe kutoka katika maji yetu, kwa maana ya bahari na maziwa, lakini hiyo itakuwa ni pamoja na samaki wa kufuga. Sasa naomba pia nieleze juu ya umuhimu wa bandari ya uvuvi. Ndugu zangu, hatua hii ya ujenzi wa bandari ya uvuvi ni ushahidi tosha wa maendeleo makubwa yaliyodhamiriwa na serikali ya awamu ya sita, serikali inayoongozwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Na ushahidi na uthibitisho ni huu mradi mkubwa wa shilingi za Kitanzania zisizopungua bilioni 260 zitakazokuwepo hapa Kilwa Masoko kwa ajili ya bandari ya uvuvi. Bandari hii ni uthibitisho wa zama mpya za kuendeleza uvuvi wetu kutoka katika uvuvi mdogo mdogo wa asili tuliouzoea kwenda katika uvuvi mkubwa na wa kisasa. Faida kwa jamii. Ndugu zangu waandishi wa habari, ujenzi wa bandari ya uvuvi utaleta ajira zisizopungua 30,000 za moja kwa moja na zile ambazo zinaunganika kulingana na shughuli zitakazoendelea hapa. Watanzania wasiopungua 30,000 tunakadiria watapata ajira kutokana na mradi mkubwa huu wa bandari ya uvuvi. Na hiyo ni pamoja na kupatikana kwa teknolojia. Tutapata maarifa mapya na teknoloji kwa kupata bandari hii ya uvuvi. Makadirio yetu kutoka katika mpango mkakati wa sekta ya uvuvi, kwa maana master plan ya uvuvi, ambayo inatuonesha kwamba itakwenda mpaka mwaka 2036. Mchango wa pato la uvuvi utakuwa kulingana na mipango hii tunayoitekeleza mpaka 10% GDP contribution kutoka 1.8%. Wito wangu kwa wanahabari, ninaomba ndugu waandishi wa habari muisaidie, mtekeleze wajibu wenu na kuisaidia vyema serikali. Kazi kubwa serikali ya awamu ya sita inaifanya. Huu ni mmoja katika mfano wa kazi kubwa ya inayofanywa na serikali ya awamu ya sita ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, serikali ya Chama cha Mapinduzi. Basi ninyi mtusaidie kuwaeleza Watanzania na ingie katika nafsi zao na mioyo yao kwamba iko kazi kubwa serikali yao inafanya. Kwanza niseme tu ya kwamba nimepita, nimeona maendeleo makubwa sana. Tayari maandalizi makubwa yamekwisha kufanyika. Mpaka hivi sasa nimeingia kwenye eneo la kiwanda cha utayarishaji, kwa sababu kampuni hili linalofanya kazi hii la China Harbour, kazi ya uunganishaji, kazi ya utengenezaji yote inafanyikia hapa hapa. Nimeona kazi kubwa ya zile nguzo kubwa ambazo zitawekwa baharini hapa. Hizo nguzo zitazama baharini usawa wa mita zisizopungua 40, zinaingia pale katika bahari. Hizo nguzo zinazoingia katika bahari chini mita 40 zitakuwa jumla ya nguzo zisizopungua 60, 160, nguzo 160 kubwa zitajipanga katika usawa wa bahari. Na kwa hivyo zote hizi zinatengenezwa hapa hapa. Ni zege kali sana lenye vyuma vikubwa, na zile plates zitakazokaa juu yake na zenyewe zinatengenezwa hapa. Kazi hii mpaka sasa hivi imeshafika 22% ya utekelezaji. Wanafanya kazi kubwa usiku na mchana, na tunataka kufika mwaka 2025 panapo majaliwa na mambo yote yakienda sawa sawa, mradi huu huo umekamilika. Hayo ndio maono yetu, ili Watanzania waweze kunufaika na kazi hii nzuri na kubwa inayofanywa.
Gharama za mradi.
Gharama za mradi ni jumla ya fedha bilioni 262.
Gharama za boti ambayo mtawapa kesho kutwa.
Asante sana. Gharama za boti zote kwa ujumla, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Zile boti ni bilioni 11.6 ambazo ni 160 kwa nchi nzima. Zile boti zitakuwa na kifaa kinaitwa GPS ili mvuvi asipotee. Zile boti zitakuwa na kifaa kinaitwa fish finder, yani kwa maana ya kifaa cha kumwelekeza mvuvi wapi walipo samaki. Zile boti tunampa pamoja na nyavu yake. Ile boti tunampa na seti ya vifaa vya kujiokolea kwa maana ya life jacket. Ile boti itakuwa na uwezo wa kuhifadhi mpaka tani 1.5 kutegemeana na ukubwa wa boti. Ziko boti za mita 5 mpaka za mita 14. Zile za mita 5 ni kwa ajili ya wakulima wa mwani, wakina mama hususan na wenyewe wanapata hizi boti za mita 5, kwa sababu mkakati mmojawapo ni kuhakikisha kwamba tunainua kilimo cha mwani hasa hususan kwa wakina mama. Sasa wakina mama wamekuwa wakitaabika sana juu ya namna ya kuingia katika yale mashamba yao ya mwani. Sasa wanakwenda kupewa boats, na huu ni mwanzo tu, kazi inaendelea, na ndio maana tulisema kazi iendelee.
Hawa wavuvi mnaowapa hizi boti wamekizi vigezo gani?
Ndio.
Mnatumia vigezo gani kuhakikisha wanaweka dhamana gani?
Asante sana. Kitu cha kwanza, tunatoa tangazo hadharani kwenye vyombo vyote vya habari. Wavuvi wanaomba. Wale wanaoomba, lile tangazo linaeleza nini mvuvi awe nacho, anakuwa na sifa gani, lakini mwisho mvuvi yule ni lazima athibitishwe kuanzia katika ngazi ya kijiji chake, kata yake na mkurugenzi wake wa halmashauri, aeleze kwamba kama huyu kweli ni mvuvi au mtu huyu anahusika katika mnyororo wa thamani ya uvuvi. Mwingine anaweza asiwe mvuvi moja kwa moja, lakini anaweza kuwa ni mtu ambaye yupo katika mnyororo wa thamani ya uvuvi. Mathalan, anacho kiwanda kidogo cha uchakataji wa samaki. Huyu naye vile vile ana sifa ya kupewa boti hizi. Mheshimiwa Rais anafungua ukurasa mpya wa kukuza sekta ya uvuvi. Ni Rais Samia Suluhu Hassan aliyethubutu kwa makusudi kabisa kuhakikisha kwamba sekta ya uvuvi inachangia, na ndiyo maana amekubali kuanzishwa kwa mradi huu wa bandari ya uvuvi Kilwa Masoko. Ni kutoka katika mikono yake yeye mwenyewe, na hajaishia hapa, tutakwenda kujenga na bandari nyingine ya mfano kule Bagamoyo, na yenyewe vile vile ni kwa kazi hiyo hiyo ya uvuvi. Tunataka hii coastline yetu yote, kwa maana huu ukanda wetu wa bahari wote tuutumie ipasavyo, hatutataka kuacha chochote. Kwa hiyo tunamtaraji Mheshimiwa Rais atakuja hapa, atatutilia baraka na hatimaye kazi iendelee.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.